Hivi katika kumbukumbu zako unayo kumbukumbu kuhusiana na yule Mbrazil aliyekipiga pale Young Africans ama umemsahau? Nikukumbushe kidogo ama nikurejeshe kidogo siku za hapo nyuma ambako alifananishwa na yule mchezaji aliyekuwa anakipiga pale Liverpool, na ni kwa sababu tu ya majina, lakini ni Mbrazil ambaye alitua Young Africans na kuwa moja ya tishio tu mwanzoni wakati anatua, kwa sababu ya nchi anayotokea ni nchi ya mpira ama taifa analotokea ni taifa la mpira. Kwa hiyo kulikuwa na vitisho vya hapa na pale kwamba anakuja mtu wa mpira, mtu wa hatari, mtu ambaye huenda angekuwa tishio kwa upande wa timu pinzani ikiwemo Simba Sports Club na baadhi ya timu zingine mbali mbali. Alikuwa ni kiungo na zamani akichezea Young Africans Brazil, Henry Coutinho, ambako aliibuka ama yeye ameibuka tena sasa na kuambia viongozi wa Simba kwa yuko tayari kurejea nchini Tanzania na kujiunga na timu hiyo, kwani wakati akiwa Yanga miongoni mwa timu nyingine aliyokuwa anatamani kuichezea Tanzania ilikuwa ni Simba Sports Club kutokana na ushindani uliopo baina ya timu zote hizo mbili, nikizungumzia upande wa Simba na upande wa Young Africans. Lakini hili sijui kwa mashabiki wa Simba atalipokeaje. Kama una kumbukumbu vizuri, mara baada ya kukumbusha jina hilo, alikuwa anaitwa Andre Coutinho ama Andrew Coutinho. Alitua nchini na kujiunga na wanajangwani na alikipiga pale, licha ya kwamba hakuwa na mafanikio makubwa sana, lakini ni miongoni mwa wachezaji wa kukumbukwa kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo ujio wake ulikuwa wa nguvu, na ukweli ni kwamba aliweza kuonyesha uwezo wake kwa kipindi hicho, licha ya kwamba haukuachieve kile ambacho wengi walitegemea kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yalikuwa. Lakini ukweli kwa sasa hivi akiwa hayupo katika mataifa ya hivi karibuni, yuko kwenye timu ya Ayutthaya United Football Club ambayo ni moja kati ya timu pia ambazo kwa sasa hivi ameenda kukipiga pale. Amezaliwa mwaka 1990, umri wake bado naweza ukasema yupo yupo hivi, ni miaka inayoenda kwenye 30, 31, 30 hivi ambayo bado kwa soka letu anacheza. Yuko Kagera anacheza mpaka sasa hivi na miaka zaidi ya 30. Kwa hiyo kama uwezo utakuwa bado uko juu, unaweza ukaona namna gani ambavyo anaweza kaja akaweka huo ushindani wa hali yake. Anaitwa Henry Marcel Ferreira Coutinho, ambako alizaliwa Januari 12 mwaka 1990, lakini amezaliwa kule Brazil ambako urefu wake ni kati ya mita 1.79 75, ikiwa ni futi 5 kuelekea 6 hivi, ambako ni nafasi yake alikuwa anacheza Young Africans, mcheza kama kiungo, lakini ni mshambuliaji jamani, striker kwa nafasi ambayo binafsi yeye ndo ambaye amekuwa nayo. Lakini timu aliyoko sasa hivi inaitwa Ayutthaya United, na timu ambazo ameweza kupitia pitia ni kunako mwaka 2011 alicheza Paysandu, 2012 akacheza Rahin United, 2013-14 akacheza Santa Cruz PA, 2014 akacheza Tobal SP, lakini 2015 akacheza Young Africans, 2016 akarejea tena kwenye klabu ya Rahini United, lakini mwaka 2017 akacheza nao klabu ya Rahub Pichaya, lakini 2019 akacheza Al Sahil, lakini 2020 tunazungumza hivi sasa anacheza Ayutthaya United. Ni moja kati pia ya wachezaji ambao wameonyesha nia na dhumuni la kuweza tena kurejea katika ligi ya Tanzania, lengo lake likiwa ni kuja kuchezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Coutinho anayekipiga katika klabu hiyo ndio kutajia ya Ayutthaya United ya nchini Thailand. Aliwahi kucheza Young Africans katika kipindi cha mwaka 2014 kama alivyokuambia hadi mwaka 2016 ambako akitokea zake Toba SP ya kwao huko Brazil. Coutinho amesema kuwa bado anatamani kuona anapata nafasi nyingine ya kucheza ligi ya Tanzania akiwa na timu yote ikiwemo Simba kama atakuwa tayari kumpa mkataba. Sasa hivi inacheza Thailand, lakini bado naikumbuka sana Tanzania kwa sababu ilikuwa nchi yangu ya kwanza kucheza soka la kulipwa. Natamani kuona narudi tena kucheza katika timu yoyote, lakini zaidi Simba Sports Club ndio matamanio yake, dhumuni na shauku yake inaona aje afanye hivyo. Kwa hiyo hili Linaweza kuwa ni jambo jingine tena, na Simba amekuwa na wimbi la wa Brazil ambao wengi wao hawajafanya vizuri sana, na kunako misimu kadhaa tuliyopita hapa na mpaka sasa hivi alikuwa na Brazil watatu kabla yule mmoja akaondoka, na aliondoka mara baada ya kutokuonesha kiwango kizuri. Baada ya hapo wamesalia wawili akiwemo yule Furaha, lakini akiwemo yule mwenzake pia ambaye anacheza eneo la yule Santos, ambako wote wanaonekana pia kutokuwa na nafasi nzuri sana, licha ya kwamba Furaha amekuwa katika kiwango kizuri kwa namna ambavyo amekuwa akicheza katika eneo la ukabaji, licha ya kwamba hapewi sana kipaumbele katika msimu na unaofuata katika dirisha la usajili, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa huenda pia wakaachwa, na hii pia inatengeneza ugumu pia kumkubalia Coutinho kuweza kutua, licha ya kwamba ni striker na Simba anahitaji striker. Sijajua kama hili linaweza kuwa dili rahisi kwake kuweza kukamilika, japo ni tamanio lake yeye kuweza kucheza katika klabu hiyo kuweza kukamilisha, lakini pia akitamani zaidi Tanzania, huku akihitaja Simba katika klabu ambayo anaweza katamani kuja kuichezea tena. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Unadhani Simba wanaweza kuipa uzito taarifa hii, kwa maana kwamba ombi hili la mchezaji Coutinho, Andrew Coutinho ambaye alikipiga Young Africans, ambaye alikipiga mwaka 2014 hadi 16, miaka takriban miwili hapo kabla hajarejea kwenda kucheza kunako mataifa mengine huko, ambako tangu kuanza kwake soka timu zake zote nyingi alizocheza amechezea pale pale Brazil, na sehemu yake ya kwanza kuja kucheza soka la kulipwa ilikuwa ni Tanzania, na kiu yake kubwa ni kuja kumalizia kari yake, kwa sababu hiyo ni kumalizia mwaka 90 kwa umri, lakini pia ukiangalia kwa aina ya ngozi ya wenzetu, lakini viungo vyao mara nyingi wanaishia kwenye 30 na kadhaa hapo. Ukikuta mtu ameendelea endelea, mara nyingi wanatokea kwenye mataifa ambayo kidogo yana uhimili kutokana na soka lao, lakini Brazil wengi wao tumeshuhudia wakistaafu mapema. Hilo lina udhibitisho kwa baadhi ya watu ambao wameweza kufanya hivyo kutokana na aina ya soka lao. Ni soka ambalo ni udambu dambu mwingi wa hapa na pale, kama ambavyo wanamshuhudia Neymar na wengine mbalimbali ambao wanakipiga katika mataifa hayo, licha ya kwamba ni wachezaji wanaoibuka na kuwa na vipaji vikubwa, lakini hili limekuja mara hii na unaweza ukalijadili ama tukajadili kwa pamoja kuweza kuona namna gani Simba na nafasi labda ya kumrejesha Tanzania, lakini kumleta katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama sehemu ya mchezaji ingizo jipya, kwa sababu unakumbuka ama tunajua kabisa dirisha la usajili litafunguliwa mwezi wa sita, nazungumzia mwezi June, mwezi mara baada ya hapa, yani mwezi huu ukishapita unaofuata ndo usajili wa dirisha kubwa litafunguliwa katika timu mbalimbali kuweza kufanya marekebisho, huku tukiomba pia virusi hivi vya corona viwe vimeshakwisha kutuacha ama kupungua, na kasi ya maambukizi pia iweze kuwa ndogo kadiri ambavyo siku zinakwenda kuendana na hali halisi ya mambo yanavyokwenda, kwa sababu nafahamu fika baadhi ya michezo na mikusanyiko mbalimbali imeweza kuzuiliwa kutokana na jinsi na namna ambavyo maambukizi ya ugonjwa huu yalivyokaa, na njia ya kuambukiza ndo hiyo. Ukiwa kwenye mikusanyiko, mtu akipiga chafya, akikohoa, ni njia mojawapo ambayo inaweza kusababisha pia mkishikana mikono, inaweza kusababisha mtu kupata virusi vya corona. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari za hapa na pale, huku tukisubiri kuweza kuona kipi ambacho timu kama timu itafanya chini ya uongozi, kwa kuzingatia kile ambacho binafsi wanakiona kinafaa. Kocha mwenyewe Sven Vandenbroeck ni miongoni mwa mtu ambaye nadhani ameandika ripoti nzuri, na Simba huenda ikawa ni kwa mara nyingine tena ambao wanafanya usajili bora kwa mujibu wa Masingiza Senzo, kwa sababu ya jinsi ambavyo wamesema watazingatia ripoti ya mwalimu na kuona namna gani ya kuweza kupata wachezaji sahihi kuendana na mahitajio ama matamanio ya kocha na anavyohitaji kuendana na wakati sahihi. Karibu uweze kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana na endelea kuwa nasi kwa sababu unaendelea kupokea na kupata taarifa hizi mbalimbali, lakini pia una nafasi ya kuweza kuwakaribisha wengine ambao nao pia inawezekana wakawa na kuuliza kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo, kuhusiana na mchezaji gani anakwenda wapi, kupunguza kazi ile ya kuweza kuhadisia, basi unaweza ukachukua muda huo ukaweza kuwakaribisha hapa, ukaonesha namna ya kusubscribe kama hawajui, lakini mengine mbalimbali yote wakaendelea kuyapata hapa, na ukapunguza namna na njia ya tofauti ya jinsi gani ya kuweza kufanya na mambo yakakaa sawia bin sawili. Karibu tena, hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na inamhusu Andrew Coutinho aliyezaliwa mwaka 1990 akiwa na miaka 30, anazungumzia 30, ambayo bado ana kama miaka miwili mitatu hivi ya kuweza kukipiga. Kwa hiyo anaona ni nafasi nyingine tena kuja kukipiga Tanzania, ikiwa ni katika taifa litakalokuwa sasa ama lilikuwa taifa lake la kwanza kuja ama kucheza soka la kulipwa mara baada ya kutokea kule Brazil. Nadhani anaweza kuwa sehemu ya chaguo la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ama kutakuwa na ugumu kidogo katika kupata namba ama nafasi katika kikosi hicho. Na Simba wanalichukuliaje hili? Una nafasi pia kama shabiki, mwanasoka na mdau wa soka kuchangia hili kwa kuandika maoni yako kwenye comment hapo, nami nitayasoma pale tu ambako wakati utakapowadia, na kama ambavyo nimefanya kwenye taarifa zingine mbalimbali, ili kuona namna gani pia kuweza kuwafikia watu mbalimbali na kuona umuhimu wa kulijadili hili sisi kwa pamoja.